Sehemu ya 52. Nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 52, tujikumbushie sehemu ya 51 tulipoishia. Sehemu ya 51 tumeona Adela akiwa amepata habari za kifo cha Zuberi. Je, nini kitaendelea baada ya Adela kupata taarifa hizo? Tuendelee na hii sehemu yetu ya 52 kujua nini kiliendelea. Furaha ya Adela ikazidi kuongezeka maradufu. Alitamani kumfahamu mtu aliyemuua Zuberi, aweze kumshukuru, pengine hata kumpatia zawadi kwa kumsaidia kulipa kisasi kwa Zuberi. Maisha yakaendelea kama kawaida. Adela aliridhika sana na maisha, akapendeza sura na mwili ukanenepa sana. Hakuwa na mawazo kabisa, sio tu kuhusu mpenzi wake Alex, pia hata mwanae Johnson hakumwazia hata kwa sekunde. Siku moja asubuhi, Adela akiwa amejilaza kitandani, alianza kuhisi maumivu makali ya tumbo. Tumbo lilimbana haswa. Alihisi maumivu makali chini ya kitovu chake. Alijinyonganyonga sana kwa maumivu aliyohisi. Baada ya nusu saa tumbo lile likapoa, akalala usingizi. Alikuja kushtuka baada ya kuamshwa na mpenzi wake James aliyekuwa amemletea dawa anazompatia atumie kujikinga asipate ujauzito. Chukua dawa unywe baby, alisema James, kisha kumpatia vidonge na glasi ya maji ya Adela. Adela alitii, akanywa vidonge vinne alivyopewa, kisha akaendelea kulala. Adela aliguna mguno wa maumivu baada ya kuhisi tumbo likianza kumuuma tena. Maumivu yalikuwa makali mara mbili ya maumivu yale mwanzoni. Alijigeuza kila upande, mara alalie tumbo, mara mbavu, mara apige magoti, ili tu tumbo litulie. Lakini wapi, tumbo haikukata. Maumivu yaliongezeka kila dakika. Baada ya tumbo kumuuma kwa muda, alijihisi kama haja ndogo inataka kumtoka. Akataka kuingia chooni ili akajisaidie. Akajinyanyua kitandani na taratibu mwili wote ulimuisha nguvu kutokana na maumivu makali ya tumbo. Aliposimama tu, alihisi kitu kama haja ndogo ikimtoka kwa kasi. Ui! Adela alishtuka na kupiga kelele aliposhuhudia damu nyingi ikimtiririka kama bomba la mvua. Sauti ile ilisikika vizuri masikioni mwa James. Akakimbia mbio hadi chumbani kujua mpenzi wake amepatwa na nini, hadi kupiga kelele. Ha! James naye alipatwa na mshtuko mkubwa kuona damu nyingi zimetapakaa chini kwenye marumaru, huku michirizi mingine ya damu ikielekea bafuni kuonyesha Adela ameingia humo. James alitamani sana kuingia bafuni kumtizama Adela, lakini aliogopa. Alihisi huenda kuna jini limeingia chumbani mule na kumnyonya damu mpenzi wake kisha kuingia bafuni. Roho nyingine ilipingana na mawazo yale, ikamsukuma aingie bafuni mule ili kumpatia msaada mpenzi wake. Hatimaye James alijikaza akaingia bafuni. Kitu alichokishuhudia kilimtisha kupita kawaida. Adela alikuwa amelala sakafuni huku damu nyingi zikiwa zimetapakaa mule bafuni. Kumbe Adela alipoingia tu bafuni, nguvu zilimuisha, akadondoka chini na kupoteza fahamu. James aliogopa hata kumgusa mpenzi wake Adela. Akarudi taratibu hadi sebuleni, akachukua funguo za gari na kuondoka. Ungeweza kufikiri huenda James ameenda kumfuata daktari. Kumbe kijana wa watu ameelekea baa kunywa pombe, akijua itampunguzia mawazo, kwa maana alihisi kuchanganyikiwa sana. Adela alirudiwa na fahamu, akahisi amelalia maji, lakini haikuwa maji kama alivyodhani, ilikuwa ni damu imeenea eneo lote alipolala pale sakafuni. Mama yangu, nimepatwa na nini hiki? Alijiuliza Adela kwa sauti. Hakukuwa na mtu aliyemjibu swali lile. Hakujua amekuwaje hadi amekuwa vile. Alijinyanyua taratibu akasimama, akiegemea ukuta. Bado alihisi mwili hauna nguvu kabisa. Akasogea hadi kwenye bomba la mvua lililopo mule bafuni.
Akalifungua na maji akaanza kutoka kwa kasi. Akaoga, akasafisha bafu na chumba. Alipomaliza akatoka hadi sebleni, hakumwona James. Adela akatoka nje ya geti akaelekea sehemu yenye duka la dawa. Akanunua chupa moja ya dawa ya kuongeza damu, Hemovit pamoja na Septrin. Alivyotoka kwenye duka la dawa, akapita kwenye kibanda cha kuuza chips. Akachukua chips kavu za 1000 na juice, kisha akarejea nyumbani. Baada ya kula zile chips na juisi, alimeza dawa alizonunua. Kidogo alihisi unafuu, tumbo lilitulia kidogo. Akasogea kwenye sofa refu, akajilaza. Kuanzia siku hiyo, Adela akawa anaumwa sana tumbo mara kwa mara, huku akilalamika damu kumtoka bila mpangilio. Kitendo kile kilianza kumkosesha raha. Akawa mtu wa mawazo tu muda mwingi. Mwili wake ule ukaanza kupukutika, akapungua sana, mashavu yote yakaisha, uzuri ukapotea, akachakaa sana kama mtu asiyepatiwa matunzo mazuri. Alitamani kwenda hospitali, lakini mpenzi wake James alimzuia. Itaendelea. Ni nini kitaendelea? Je, Adela amepatwa na ugonjwa gani? Na nini hatima ya huo ugonjwa wake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kimemkumba Adela. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.